Haleluya. Amen. Leo tutaenda kujifunza somo linaloitwa maombi. Maombi ni nini? Kwa nini unaomba wewe? Kwa nini unaomba? Kwa nini unaomba? Kwa nini tunaomba? Maombi yana kazi gani? Ikiwa Mungu anajua kila kitu na anaweza kila kitu, kwa nini tuombe? Kwa nini? Kwani hawezi kufanya bila sisi kuomba? Ikiwa anajua kila kitu, kwa nini tumwambie kila changamoto zetu, kama alivyotuagiza kwenye Wafilipi 4:6 kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kwa haja zetu. Kwa nini kwa kila neno? Kwa nini kila neno lazima tumwambie? Kwa nini wale tu wanaoomba ndio wanaopewa? Kwa nini wale tu wanaobisha tu ndio wanaofunguliwa? Kwa nini wanaotafuta tu ndio wanaopewa? Mwanzo 7:7. Kwa nini anatulaumu kwenye Yakobo 4:6 kwamba hatuna kwa sababu hatuombi? Ikiwa ni mapenzi ya Mungu kutuona tuko sawa, kwa nini atuwekee mipaka? Ni Mungu kweli Mwenyezi? Anatupenda kweli? Ikiwa yeye ni muweza wa yote, kwa nini hawezi kufungua milango tu mwenyewe mpaka sisi tugonge, tubishe, tutafute? Mungu anaweza kweli kutimiza mapenzi yake mwenyewe? Lakini ikiwa kweli anaweza kutimiza, kwa nini lazima tubishe? Kwa kujiuliza maswali haya, utagundua kwamba maombi yana siri kubwa sana. Jibu ni kwamba mambo au maombi yana siri kama mbili. Nitakupa mifano miwili ya maombi. Maombi ni kama koki ya maji. Sio kila wakati utahitaji maji, lakini ni ya muhimu kuwa nayo. Kuna wakati unakuwa na kila kitu. Kwa wakati unapohitaji maji ya ziada, unaenda unafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni kama duka. Si kila wakati utataka bidhaa zote ziwepo pale dukani. Ila kuna bidhaa nyingine za ziada zinakuwa out there, zinakuwa kwenye stock, unatunza kule. Yesu apewe sifa. Maombi ni kama mavazi. Sio kila wakati utavaa kila vazi. Kuna mavazi mengine utayaacha nyumbani. Tuko pamoja? Ndivyo hivyo hivyo Mungu alivyodesign dunia, aliweka kila kitu kipo katika hii dunia. Na ndio maana kwenye Mwanzo anasema akaiona mbingu kuwa njema sana, akaona dunia na kila kitu alichokiumba kimekamilika, ni chema. Maanake kuna kila kitu ndani ya dunia, kuna dhahabu, kuna kila kitu, kuna mali, kuna everything iko hapa. Sasa ikiwa utahisi kwamba kuna kitu hakijatosheka, kwamba kuna changamoto ipo na hapa duniani kuna vitu havipo, ndio hapo sasa unaenda knock, kugonga kwamba Mungu, kuna hiki kitu ambacho bado hakipo hapa duniani. Kuna uzima, kuna afya, kuna utajiri, kuna ustawi, siuoni. Ninaomba. Sasa unapoenda kuomba mbele za Mungu, hatuendi kuomba kingine kipya, tunaomba kile ambacho kipo tayari. Kwa hiyo lazima wewe kama muombaji ujue neno la Mungu, ujue mapenzi yote ya Mungu, kwamba kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwa watoto, ujue Mungu alishaahidi nini kwenye hilo eneo. Yesu apewe sifa. Usipojua hii kanuni ya kuomba utapata shida. Kwa sababu gani? Hatutumii funguo zote kufungulia, kunok, kugonga, kubisha. Sawa? Hatutumii kila funguo. Kuna baadhi ya key ambazo unazihitaji kwenye eneo husika kiuombaji ili upate matokeo kwenye hilo eneo. Hapo ndo swali na shida ya waombaji tulio wengi. Unajua neno la Mungu kwenye ndoa linasema nini? Unajua neno la Mungu kwenye biashara? Unajua neno la Mungu kwenye kazi, kwenye masomo yanasema nini ili ufanikiwe kwenye hilo eneo? Ikiwa unaona kuna shida iko hapo, unatumia funguo gani kuhakikisha kwamba unapata majibu yanayohitajika ili uone utoshelevu kwenye hilo eneo? Hapo ndo lazima uyajue mapenzi ya Mungu ni nini hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mpaka hapo umenipata. Kwa hiyo tunaposema maombi ya maombi, maana yake ni kwamba kuna kitu kimepungua kwenye ulimwengu, Kwa tunaenda kwenye ulimwengu wa kiroho kushawishi ulete hilo jambo katika ulimwengu wa kimwili. Kwa nini? Ili tupate utoshelevu. Kwa nini twende kwenye ulimwengu wa kiroho? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu pia kuna falme mbili ambazo zinakinzana. Yamkini ufalme mmoja umekuja umeiba. Kwenye Yohana 10:10 anasema mwivi haji ili aibe, aharibu hivyo, bali mimi ninakuja ili muwe na uzima. Aha, tunagundua kumbe kwenye ufalme kuna wakati kuna vitu ambavyo tunavihitaji huwa vinakuwa vimeibwa, vimechukuliwa, hatunavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunatamani kuona fedha, kuona kusonga mbele, kuona kusonga, kupata vitu fulani, lakini hivyo vitu nakuta vimeibiwa, havipo. Yesu apewe sifa. Adui ameshakuja kuvipokonya. Kuna wakati unahitaji ndoa, unahitaji amani kwenye familia, unahitaji mwenzako utulie naye wewe mwenyewe, unakuta kumbe kuna mwizi ameshakuja amemuiba. Tuko pamoja? Kwa lazima uende kwenye ulimwengu wa kiroho, waambie jamani, kwenye ndoa yangu kuna shida, naombeni mniongezee amani, naombeni mniongezee ulinzi, niongezeni malaika. Sasa unatumia funguo gani kuhakikisha maji ya amani, maji ya furaha yanabubujika kwenye ndoa yako, yanabubujika kwenye kazi yako, yanabubujika kwenye eneo ambalo unahitaji msaada? Unatumia funguo gani? Yesu apewe sifa. Lazima uzijue funguo sasa. Tuko pamoja? Haleluya. Si mpaka hapa kuna kitu umekipata kwa dakika hizi chache. Naomba kwa dakika hizi zinazobaki ni nene neno moja juu yako, nikuombee mchana huu wa leo, nikuombee wakati huu ili Mungu azidi kukufunulia. Na wewe ambaye unatamani kufuatilia hili somo kwa undani, tuna vitabu tunavitengeneza, lakini vitakuwa ni soft copy. Unaweza ukaweka oda yako kwa kutuma sadaka yako pia, kwa sababu hatutaweka kwamba kitakuwa kinauzwa gharama fulani. Hivi vitabu ni masomo tofauti tofauti ya maombi, yatakuwa yanatengenezwa. Wale ambao watakuwa wanahitaji tutakuwa tunakutumia kama soft copy. Kwa unaweza ukatuma sadaka yako kama sadaka tu kwamba ninaomba mniwekee, nitakapomaliza Mungu anipatie hicho kitabu kupitia ninyi. Tuko pamoja. Lakini kwa wakati huu acha nitamke neno kwa ajili yako. Nafahamu kwa nini naomba. Kuna vitu ambavyo unavihitaji umevikosa. Kuna vitu ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha yako haunavyo. Kwa lazima mimi kama mtumishi wa Mungu nitamke neno kwa ajili yako. Lazima mimi kama mtumishi wa Mungu nijue natumia funguo gani kutamka kwa ajili yako. Ndio maana watu wanasema, kwa nini lazima mwende kwa mtumishi fulani aombee? No. Sio kila mtu anazijua funguo. Sio kila mtu anajua kwamba hii changamoto natokaje. Hata kama wote tunamwabudu Mungu mmoja, kuna watu fulani ambao Mungu amewafunulia baadhi ya funguo, wanazijua baadhi ya siri za ufalme. Hao wanaitwa watumishi wa Mungu. Na mimi niko hapa kama mtumishi kuhakikisha kwamba eneo ambalo unaona shida linakuwa salama. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hebu shika moyo wako hapo, nitamke neno kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Katika jina la Yesu aliye hai, ninakutamkia amani kwenye maisha yako. Ninakutamkia furaha, ninakutamkia ushindi, ninakutamkia ustawi kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Imeandikwa, tuombe tutapewa. Nami ninatumia mamlaka haya kuomba amani juu ya maisha yako, kuomba ustawi juu ya maisha yako. Nami ninatumia mamlaka hiyo kutamka neno la ushindi juu ya maisha yako. Nami natumia neno hilo kutamka ustawi juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu aliye hai. Imeandikwa, atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa, sisi watumishi wa Mungu, wale wagonjwa watapata afya. Si kwamba wale wagonjwa hawamjui Mungu, hapana. Watumishi wa Mungu tunafungua ambazo tunazo. Tunapotamka neno juu yako mambo yanatokea. Tunaposema kitu juu yako vitu vinatokea. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu lazima vitu vitokee. Lazima vitu vitokee kwenye maisha yako. Ninafungua baraka, nafungua ustawi kwenye maisha yako. Nafungua ushindi na neema kwenye maisha yako. Pokea ustawi kwenye maisha yako. Pokea baraka kwenye maisha yako. Pokea neema kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu ninakutamkia baraka na ushindi. Wakati huu Ikiwa kuna mahali popote unaona kuna shida kwenye biashara, kwenye familia, kwenye eneo lolote, kwenye maisha yako, kuna kitu hakiko sawa, nina kikomandi kwa neno la Kristo kama mtumishi wake, kikawe sawa kwa jina la Yesu. Na kutamkia ustawi kwenye biashara, na kutamkia ustawi kwenye maisha yako. Mungu akakuinue zaidi, asiwepo mtu wa kukuzuia. Nuru iliyokuwa imepotea kwenye maisha yako nairudisha tena, ukastawi sana, ukabarikiwe sana, ukauone ushindi katika jina la Yesu. Na kutamkia baraka, na kutamkia neema, na kutamkia ushindi mkubwa, na kutamkia baraka za ajabu kwenye maisha yako. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Mahali popote yule mwivi alipokuja akachukua kilicho cha kwako, ninakurejeshea kwa jina la Yesu, ninakirudisha kwa jina la Yesu, ninakupatia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Usipungukiwe, usione shida. Najua yamkini hauna kazi, milango ya kazi imefungwa. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninakutamkia mchana wa leo, pokea kazi kwa jina la Yesu. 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 Ninakutamkia ustawi kwenye maisha yako. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Ukapokee kazi katika jina la Yesu. Mungu akakustawisha, Mungu akakubariki, Mungu akakuinue, ukawe juu sana, asiwepo mtu wa kushindana na wewe. Nakutamkia baraka, nakutamkia neema, nakutamkia ushindi kwenye maisha yako. Adui asikukamate tena. Mahali popote nafsi yako ilipokuwa imeshikwa, ninaifungua, na chochote kilichokuwa kimeibiwa kwa maombi haya leo kikarudi na kirudisha maishani mwako. Wewe ni mshindi kuanzia leo. Wewe umebarikiwa kuanzia leo. Wewe uko juu kuanzia leo. Wewe ni mwingine tena kuanzia leo. Katika jina Yesu ninakuvika kibali. Ninakichukua kibali kwenye ulimwengu wa kiroho, ninakupatia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu kawe juu zaidi. Mungu akakubariki. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto wako. Mungu, wakati bado niko hai, nikaone mafanikio ukimstawisha, ukimwinua kupitia madhabahu hii. Mungu akakutukuze, akakufurahie, akauone mkono wako kupitia madhabahu hii. Usimpungukie, usimwache. Katika jina la Yesu. Anza kutamka neno kidogo la shukrani kabla sijamaliza maombi haya. Tamka neno la kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili, lakini somo hili litakuwa linaendelea kadri Roho Mungu atakavyokutupa nafasi. Tutakuwa tunajifunza maana ya maombi ili uzidi kukua na kuongezeka viwango kumjua Mungu zaidi. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya somo hili. Kuna vitu vingi nimefunguliwa. Kuna mahali pakubwa ambapo Mungu ameniweka. Kuna eneo kubwa ambalo Mungu amenifikisha. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Endelea kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kunifundisha leo katika jina la Yesu. Nimepata kitu siku ya leo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwambie Mungu ninakutukuza. Mwambie Mungu ninakushukuru. Peke yako ni mwaminifu. Peke yako ni Mungu mkuu. Peke yako ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Yesu Kristo hakuna mwingine zaidi yako. Amen. Basi Mungu akubariki. Na wewe ambaye unasema kwamba natamani kujiungamanisha na madhabahu hii, natamani kutoa sadaka zangu kwenye madhabahu hii, katika wakati huu nitakutajia namba na nitaendelea kukuombea Mungu azikumbuke sadaka zako. Namba yetu ukiwa Tanzania, M-Pesa ni 076 03 05 479. Jina ni Pius Rubinda. Ukiwa Kenya ni 071 966 0032. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Kuna vitu vikubwa vitakutokea kwenye maisha yako. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ananionyesha kwa habari ya maisha yako. Ikiwa utakuwa mwaminifu tu kuendelea kumwamini Mungu na kuendelea kusikiliza neno lako na kukaa kwenye mafundisho ya madhabahu hii, Mungu hatakupungukia. Mungu hatakuacha.
Nipo kwenye maombi ya muda mrefu, naendelea kukuombea wewe ambaye unatufuatilia katika madhabahu hii. Mungu akukumbuke, Mungu akutendee mambo ambayo haujawahi kuyaona kwenye hii dunia. Yamkini umetembea sana, lakini kupitia mahali hapa lazima uone majibu. Tuna uzoefu mwingi na Mungu tumemwona kwa mahali pakubwa akivusha watu wengi kupitia madhabahu hii, na wewe pia ni mmojawapo. Anza kumtukuza Mungu, amini utavuka.